Fingerprints kwa lugha nyingine, ili kuweza kuwa track ama kuwe na database ya kila mtu ambaye ana namba ya simu. Lakini ukweli ni kwamba watu wanatapeliwa kwa namba za simu ambazo zimesajiliwa. Sasa swali kwenu serikali, unataka kukiri mbele yetu kwamba wizi wa kwenye mitandao ya simu unafanyika kwa makusudi baina ya makampuni ya simu na matapeli na mfumo wa serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, changamoto ya utapeli kwanza kabisa ni jukumu letu sisi sote kushirikiana, lakini sisi kama serikali tunaendelea kutoa elimu kwa umma ili waweze kujua namna ya kujizatiti na kupambana na changamoto kama hii. Lakini pamoja na hivyo, serikali sasa imeendelea kuwekeza zaidi katika mifumo ya TEHAMA ili iweze kudhibiti katika picha ya kitekniko zaidi kuhakikisha kwamba mambo haya sasa yanaendelea kupungua. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kipindi cha pandemic mambo kama haya ndio yanakuwa mengi zaidi, kwa sababu mawasiliano yanakuwa sio ya moja kwa moja, simu ndio zinakuwa media of communication. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kwa kuimarisha mifumo ya TEHAMA tutaendelea kuhakikisha kwamba changamoto hii inaendelea kupungua katika taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Fingerprints kwa lugha nyingine, ili kuweza kuwa track ama kuwe na database ya kila mtu ambaye ana namba ya simu. Lakini ukweli ni kwamba watu wanatapeliwa kwa namba za simu ambazo zimesajiliwa. Sasa swali kwenu serikali, unataka kukiri mbele yetu kwamba wizi wa kwenye mitandao ya simu unafanyika kwa makusudi baina ya makampuni ya simu na matapeli na mfumo wa serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, changamoto ya utapeli kwanza kabisa ni jukumu letu sisi sote kushirikiana, lakini sisi kama serikali tunaendelea kutoa elimu kwa umma ili waweze kujua namna ya kujizatiti na kupambana na changamoto kama hii. Lakini pamoja na hivyo, serikali sasa imeendelea kuwekeza zaidi katika mifumo ya TEHAMA ili iweze kudhibiti katika picha ya kitekniko zaidi kuhakikisha kwamba mambo haya sasa yanaendelea kupungua. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kipindi cha pandemic mambo kama haya ndio yanakuwa mengi zaidi, kwa sababu mawasiliano yanakuwa sio ya moja kwa moja, simu ndio zinakuwa media of communication. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kwa kuimarisha mifumo ya TEHAMA tutaendelea kuhakikisha kwamba changamoto hii inaendelea kupungua katika taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.